Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji na wanafunzi wenzangu ambao tuko hadhir kusikiliza darsa pendwa, darsa maalum litokalo katika Yanabiul Maarifa, kwa maana ya kisima cha maarifa. Nani ambaye anatuendeshea darsa hili? Ni Dr. Mwamba, bingwa mwalimu Sheikh Yusufu Mshindo Diwani, hazina hii ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea, na bila shaka ni matunda yatokayo Ghazal Muslim School kwa Sheikh Khalfan Muhammad Maksud Kiumbe, ndiyo tunayaona haya. Insha Allah taala tumepata fani kadha wa kadha, mpaka sasa ni fani nyingi ambazo tumekusha kuzigusa, na hili somo au darasa zetu hizi sio kwamba zinaishia njiani, tunakwenda mpaka watu wapate maarifa haya kwa kadiri Allah subhanahu wa ta'ala atakavyotuachia pumzi na kutupa nafasi ya kuweza kuendelea kusoma. Shekhe yuko hadhir kuweza kusomesha, na kikubwa Shekhe amekusudia kutoa darasa hili hata kama watabakia watu watatu wanne mathalan ambao wao wako makini na wako tayari kusoma, hao ni muhimu zaidi kwake, kwa sababu tunataka tupate watu ambao wana nidhamu, wana adabu, wana misingi, wana uslub za hatua kuweza kuelewa, ili waje kuwa watu wa bora, watu wazuri ambao wataisaidia jamii ya Kiislamu na sio kuwa watu ambao watakuja kuleta balaa katika jamii. Hizi ilmu ndugu yangu, unaweza kwenda Masri na ukasoma miaka 15 na ukarudi hauna maarifa kama haya. Hii ni fursa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh amepita kwingi, ametembea kwingi duniani katika kutafuta elimu hii, lakini inshallah hii ni fursa ambayo wewe unayo leo. Anatupa kitabu maalum leo, tuna fani maalum ambayo tutakwenda nayo leo. Tunaianza rasmi fani hii, na watu wengi walikuwa wanaisubiri fani kwa hamu. Ni fani gani? Ni sarfu, ilmu sarfi, ambako hii ilmu ya sarfu watu wengi walikuwa na hamu nayo sana, na ni elimu ngumu sana watu kuifahamu. Wengi wanasoma kanuni tu, lakini hawaisomi sarfu yenyewe. Yaani kuna watu wanasoma vitabu vya sarfu kanuni, lakini uchambuzi wenyewe yakinifu, namna ambavyo wanatakiwa, wengine hawasomi hivyo. Kwa hivyo insha Allah taala hapa Yanabiul Maarifa utapata kuisoma sarfu harfan, harfi moja moja kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo utaona hapa kuna taarifu ya nini ya sarfu fi lugha. Kwanza tunaanza hapo, Sheikh anaanza kutuelekeza sarfu ni nini kilugha na istilaha yake kwa uchache sana, ili kisha tuingie katika uchambuzi maalum. Kitabu ambacho Sheikh anatumia, kumbuka vitabu vya sarfu viko vingi sana, kuna Matinu Bina wal Asas, lakini pia yeye Sheikh ameamua kutumia kitabu cha Sarfu al-Kafa, Sarfu al-Kafi, Sarfu al-Kafi. Hii ndio kitabu ambacho Sheikh ameamua kutumia cha Ayman Amin, Dr. Ayman Amin Abdul Baghdadi, Abdul Ghina, Abdul Ghina huyu. Dr. Ayman Amin Abdul Ghina huyu ndio ambaye anatufikisha katika kuitambua ifani ya sarfu kupitia kitabu chake cha Asarfu Al-Kafi. Kumbuka huyu pia ndio ambaye alitunga kitabu cha Al-Kafi fil Balagha, ndio huyu huyu ambaye Abdul Ghina ametunga kitabu hichi. Insha Allah Taala, kwa wakati huu naomba nisipoteze muda zaidi, bali nimuinue kwa heshima kubwa kabisa na taadhima Sheikh Yusuf Diwani. Mwalimu huyu yuko tayari kutupa taaluma hii ya sarfu katika Asarfu Al-Kafi. Bwana mkubwa Abdul Ghina anafanya yake hapa. Sayyid, karibu sana Sayyid.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, insha Allah ni wakati mwingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa insha Allah leo tunasoma ilmu ya sarfu, lakini kitabu ambacho tunachokwenda kukisoma ni kitabu kinachoitwa Asarfu Lkafi kilichoandikwa na doktor bwana mkubwa huyu Ayman Aminu Abdul Ghina. Huyu bwana kaandika vitabu vingi sana ikiwemo An-Nahwu Al-Kafi, pia Al-Kafi fil Balagha, pia ameandika bwana mkubwa huyu, na vitabu vingine vingi katika fani hizi za lugha ya Kiarabu. Na sababu ya kuandika yote haya na sisi kufikishia wewe ndugu yangu ni kutaka kuyajua maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ala dawin sahih, katika mwangaza ulio sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hii fani ni tamu sana, na ndiyo fani ambayo ukiwa makini katika kuichambua kwake, kama tunavyofahamu watu wengi sana wanasoma kanuni za sarfa, lakini ile tasrifi yenyewe mara kadhaa watu wengi sana wamekuwa hawaipitii. Sasa inshallah sisi hapa tutasoma asarfu wa tasrifa, tutasoma sarfu pamoja na tasarufati zake, asili ya neno lilianzaje na je limekuwaje mpaka limefikia hapo lilipofika, limepita katika hatua ngapi, na hizo hatua zilipopita hilo neno zimepita kwa sababu gani mpaka kufikia hilo neno hapo lilipofika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, haya ni matunda ya Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Mwenyezi Mungu awarehemu, awajalie makaburi yao yawe ni miongoni mwa viwanja vya peponi. Allah subhanahu wa ta'ala awape kila la kheri. Lakini kadhalika iwe ni matunda alikuwa bora kwa Sheikh Mustafa Khalfan Muhammad Kiumbe na Sheikh Dabas Muhammad Khalfani Kiumbe. Insha Allah Mwenyezi Mungu awape kheri nyingi sana mashekh zetu ambao wametupa haya mpaka leo, nasi tunaweza kuyasema mawili matatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, asarfu fi lugha, hii sarfu katika lugha ni nini? Ndo tunaanza kwanza kujua taarifu ya sarfu katika lugha, alafu tutakuja taarifu ya sarfu katika istilahi, alafu ndipo sasa tutakwenda kujua thamara yake, kwa maana thamarati ilmi sarfi, yani matunda ya ilmu ya sarfu ni nini. Baada ya hapo tutakuja kujua masadiri yake, kwa maana malengo yake ni nini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, alafu tutaingia katika sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Asarfu fi lugha tunasema nini? Huwa tahwilu wataghyir wa minhu qawlu llahi subhanahu wa ta'ala. Tunasema kilugha huwa tahwil ni kubadilisha au kubadilika, wataghyir na kutoka katika hali moja na kwenda katika hali nyingine. Ukisema sarafa fulanu alfidda, maana yake fulani amechenji pesa kutoka katika kuwa pesa ya aina fulani kwenda kuwa pesa ya aina nyingine. Ndio tunasema huwa tahwilu wataghyir, maana yake ni kubadilisha na kugeuza kutoka hali moja kwenda hali nyingine. Wa minhu qaulullah, na miongoni mwake katika kauli ya Allah anasema sarafa Allahu qulubahum, Allah subhanahu wa ta'ala ameibadili mioyo yao, yani imetoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Ndio maana ya asarfu fi lugha, sarafu katika lugha. Wa qawluhu, na maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema kadhalika linasrifa anhu sua wal fahsha, yani kadhalika linasrifa anhu sua, ili tumuondoshe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama mambo mabaya, wal fahsha, na maovu, ili yasiwe kwa Bwana Mtume Muhammadin. Na ndio maana tunasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama yu safi kabisa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sarafa anhu sua wal fahsha. Allah subhanahu wa ta'ala amelifanya hilo. Kwa neno asarfu maana yake atahwil, ni kubadilisha kitu ukitoa katika hali kwenda katika hali nyingine. Wa qawluhu, na maneno yake Allah pia anasema walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannama, na maneno na wale ambao wanaosema ya Rab, e Mwenyezi Mungu Mola wetu tuondoshee adhabu ya moto mkali wa Jahannam. Maana yake tunaposema asrifu anna adhaba jahannam, tuondolee adhabu ya moto mkali wa Jahannam, maana yake nini? Watahwil wataghyir, ni kutubadilishia kutoka kuwa watu ambao wenye adhabu ya moto mkali wa Jahannam, tubadilishie tuwe ni watu wenye neema ya pepo yako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana likatumika neno asrifu anna. Lakini watasrif, na neno tasrifu sasa, ambayo neno tasrif linatoka katika yani mazid bi harfin wahid, katika kitendo kilichozidi na harfu moja. Hii ni masdari ya neno ya fi'il, kitendo ambacho kilichozidi harufi moja. Ndio maana tunasema sarrafa Yusarrifu tasrifan ni masdari ya kitendo ambacho mazid biharfin wahid, kilichozidi harufi moja, ambayo harufi hiyo sio nyingine isipokuwa ni kuzidi harfi katika aini alkalima min jinsi aini fi'lihi, kutokana na jinsia ya aini ya kitendo chake katika hali za aina. Wa tasrif maakhudhun min as-sarafi au maakhudhu min as-saraf, na tasrif ni neno ambalo limechukuliwa kutoka katika neno sarfa, yani sarrafa yusarrifu tasrifa. Wa minhu qawluhu ta'ala, na ndani yake tunapata maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema wa tasrifi riyahi, na kadhalika na kutimuliwa na upepo, wasahabi, na mawingu, almusakhari baina samai wal ard, na baina ya mbingu yani na mawingu ambayo yaliyodhalilishwa na upepo yakawa yanachukuliwa na upepo na kupelekwa huku na kule, baina samai wal ardi, baina ya mbingu na ardhi. Allah anasema la ayatin liqaumin yaqilun, ni ishara tosha kabisa bila wasiwasi, liqaumin yaqilun, kwa watu wale wenye akili timamu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa atasrif kwa maana asarfu fi lugha, sarfu katika lugha maana yake atahwil wa taghyir, ni kubadilisha na kugeuza mambo, ndiyo maana ya sarfu katika lugha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hata likija neno la Allah na neno la Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, inatakiwa uwe makini sana kulitazama kisarfa limekaaje, ili kutoa maani iliyo halisi na ili kutoa maani iliyo sahihi biidhnillah. Lakini asarfu fil istilah, tunapoizungumza sarfu katika istilahi, kwa maana katika taaluma, sheria ya wataalamu wa ilmu, maana yake nini? Tunasema huwa ilmun, yani sarfa, yani ni ilmu ambayo yubhathu an abniyati lkalimati larabia, ambayo inayotafitiwa kwa kutumia ilmu hiyo ya sarfa. Inatafiti nini? An abniyati lkalima, majengeo ya maneno alarabia ya Kiarabu, wa sighatiha, na matamshi yake. Sarfa kiistilahi ni ilmu ambayo kwa ilmu hiyo inatafiti majengeo ya maneno ya lugha ya Kiarabu na sigha zake, matamshi yake, namna yanavyotamkwa, wa bayani hurufiha, na kuzibainisha harufi zake. Lakini min asalatin, kuanzia katika asili, au ziyadatin, au je haya maneno ni yaliyozidi, au hadhfin, au je kuna maneno yaliyoondoshwa, au sihatin, au kuna maneno yaliokuwa sahihi kabisa, au i'lalin, au kuna maneno yenye illa, yenye maharibiko, au ibdalin, au kuna maneno yaliyobadilishwa, ila ghairi dhalika, na mengine mengi tu yasiyokuwa haya ambayo tumeyataja hapa biidhnillah. Ndio ilmu ya sarfu kiistilahi inatuambia ni ilmu inayoyatafiti haya na mengine mengi sana. Ndio maana siku moja tuliwahi kusoma hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammadin. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwambia Mama Fatima, ya mwanaye huyo Mama Fatima, alikuwa anamwambia ittaqillaha wasbiri fa innahu ni'ma salaf ana lak. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin. Lakini hadithi hii inaonyesha, anamwambia ittaqillaha, yani anaambiwa Mama Fatima mche Allah. Kwa watu wa fani ya sarfa, kwanza kabla hajakwenda mbele, cha mwanzo anaanza kuangalia neno ittaqillah limekaaje. Ni neno ambalo aslul kalima ni nini? Waqa. Hadha fi'lu lafiful maqrun mafruq, lafiful mafruq. Waqa, hadha fi'lu lafiful mafruq. Maana tunasema fazida fihi attau lilmutawaati baina fa'il kalimati wa ainil kalima fasara wataqa. Thumma uskina fa'ul kalima litamami binai lwazn fazada fi awali alhamzatu lilwasli linutqi bisukun fasara iu taqa, iu taqa. Thumma qulibat fa'ul kalima taa, yani thumma qulibat fa'ul kalima taa liannaha wawu fasara iti taqa.
Thumma udghimat at-ta'u fi at-ta'i fasara ittaqa yattaqi itqiya au ittiqa, yani katika hali za namna hiyo. Sasa ili maneno yakishapata katika tasarufati za namna hii, maani itakuja ya kwamba kumbe hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin ni hadithi ambayo ilikuwa inamweleza Mama Aisha kama wasia wa Bwana Mtume kwa Mama Fatima, wasia wa Bwana Mtume kwake katika mazingira kama haya. Kwa hiyo kumbe sarfa ni ilmu inayofanya nini? Kiistilahi, huwa ilmu yubhath an abniyati alkalimati alarabiyya, ni ilmu ambayo inayotafiti majengeo ya maneno ya lugha ya Kiarabu wa sighatiha, na matamshi yake. Je, haya matamshi yamekuja katika utaratibu gani? Ndipo tunapata maani halisi. Wa bayani hurufiha, na kubainisha harufi zake, harufi zimekaaje, zipo katika utaratibu gani. Lakini kadhalika min asalatin, kuanzia katika asili yake, au ziadatin, au vilivyozidi, vimezidi kwa maana gani? Yani kisarfa hakuna kinachozidi kawa kimezidi zidi tu, kila kinachozidi kinazidi kwa maana, au hadfin, au kupungua au kuondoshwa kwa jambo, na linapoondoshwa pia linaondoshwa kwa maana maalum, au sihatin, au ikiwa sahihi imekaa katika ufasaha wake inakaa kwa maana, au i'lalin, au ikiwa kuna illa ndani yake inakaa ila kwa maana, au ibidalin, au ikiwa kuna kilichobadilishwa kinabadilishwa kwa maana, ila ghairi dhalika, na mfano wa mengine mengi yasiyokuwa haya tuliyoyataja katika hali za namna hii. Kwa hiyo ili tujue vizuri Qur'an na tujue vizuri hadithi za Bwana Mtume Muhammadin, alafu ndipo tuziingize katika mizani ya sheria, lazima kwanza tuwe na fani hizi tumezitembelea vema biidhnillah. Hapo ndipo mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, insha Allah biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wapenzi watazamaji na wanafunzi wenzangu wa darasa la Yanabiu al-Maarifa, kisima cha maarifa, ambapo kwa hakika tunaona Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani, mmoja katika watu waliokunywa ilmu za mashekhe zetu ya Sheikh Alfani Muhammad Maksudi Kiumbe pale Ghazal, Sheikh Umar Himidi Mkunda na jumla ya mashekhe wote, ambapo kwa hakika mazuri ambayo Mwenyezi Mungu aliwekeza kupitia shekhe wetu huyu, na imani makubwa tutayapata. Wallahi hii ilikuwa tu anaanza kutandika jamvi la ilmu hii ya sarfu. Na katika elimu ya sarfu watu wengi wana hamu nayo, wengi walikuwa na haja, wengi kitusumbua bana sarfu sarfu, ndo tumeianza hivi. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani, kila fani anapoigusa utaweza ukasema ipi mzuri zaidi. Nikwambie hata wewe mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu, hebu niambie kwa mzunguko wa fani toka tumeanza, tumepiga balagha, tumepiga mantiki, tumepiga ulumul Qur'ani, tukapiga usul fiqhi, tukapiga mustalah. Yani angalia katika zile fani zote, alafu wewe fanya hitimisho, niambie kwamba umemwonaje shekhe, wapi ambako ameperform zaidi. Maanake mimi naamini kila sehemu binafsi kama mwanafunzi ambaye nafuatilia kila katika fani naona imekuwa tamu kuliko nyingine, tamu kuliko nyingine, tamu kuliko nyingine. Naam, hapa kwenye somo hili ambako la sarf, ilmu hii ambayo mashallah ni ilmu maalumu watu wanaitaka. Mimi niseme tu katika uchambuzi wa sarf, nikuombe wewe mtazamaji, wewe mwanafunzi mwenzangu, hizi ilmu zikamate, kwa sababu kuna kipengele hapa kwenye upande wa istilah, kuna masuala makubwa sana ambayo yamezungumzwa hapa, kwamba kumbe hii ilmu ya sarfa inafanya kazi ya kuendesha utafiti wa majengo ya maneno, maneno yamejengewa katika msingi gani, maneno ya Kiarabu. Na kama unafahamu kwamba ikiwa jengo foundation yake ikiwa itaharibika, msingi wa nyumba kama fundi ya kufanya vizuri, manake kuta zake haziwezi kuwa salama. Kwa ina maana sarfu kumbe ina kazi ya kuangalia kuanzia foundation ilikuwaje, majengo yake ya maneno haya ya Kiarabu yalijengwa jengwaje foundation yake. Lakini pia akasema wasighat na sigha, matamshi yake yametamkwa vipi. Kumbe angalia nahau, sarfu inakuja hapo, sarfu inaangalia majengo, lakini hata matamshi unatamkaje vipi.
Vipi? Naam.
Sasa naam,
Na ndio maana unaweza kuona kuna kitu kimoja Katika hii aya niliposema walladhina yaquluna rabbana, hapa kama anaendelea anasema rabbana asrifu anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama.
Naam. Naam.
Aya inaendelea hivyo.
Naam.
Lakini sasa kama nitasema hapa walladhina yaquluna rabbana, alafu nikasimama hapa, nikitaka kuanza hapa nitasema asrif, nitasema asrif anna adhaba.
Naam. Naam. Naam.
Kwa nini nitasema hivyo? Kwa sababu hii ni hamzatul lilwasli iliyutawassal biha ala nutqi bisukun, waqad tathbut fi bad'i alkalam wa tasqut fi darjihi.
Naam. Bisukuni taban fi darji taban.
Kwa hiyo katika mwanzoni wa maneno hii hamza inatamkwa, lakini ikiwa ipo katikati ya maneno hii hamza inakufa katika mazingira. Ndio maana tunaambiwa wasighatiha, na sigha yake.
Subhanallah, ya salam ya salam, matamshi hayo.
Aiyo.
Mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu, wallahi raha juu ya raha, raha ala raha, nasema vita ala vita, yani vita juu ya vita.
Allah.
Naona hapa tunapata faida kubwa, lakini kubwa kuna sehemu hapa min asala, kwamba pia sarfu inaangalia jambo kuanzia asili ilikuwaje, na katika asili ndio unapata faida. Hata wale ashabu sabti kwanza walikuwa ni binadamu, wakaleta wazimu, baada ya wazimu waleta wazimu, Allah akamwambia kunu.
Kwa hiyo
Asili ya wale qirada wale ilikuwa ni insan asili yao ilikuwa ni watu tena khasiin.
kaambia kunu qiradatan khasiin.
Naona bila kutawilisha mengi, nikwambie kuna mazuri yanakuja hapo mbele, kwa sababu kubwa zaidi la kuliangalia, mtu mmoja tulikuwa tunamsikiliza anawakosoa watu wa dua. Kuna baadhi ya watu wa dua, msije mkafanya maskhara, mtu mpaka anaandika vitabu vya fani ya dua, tayari huyo mtu ni mwamba, anapanga zile fani, anapanga zile abiati, sio mjinga. Mtu mmoja akaangalia sehemu hii, kasoma zake nahau tu, sarfa kusoma, akaangalia sehemu, mtu mmoja akaandika, mwana wa chuoni upande wa fani ya tiba, akaandika bismil ilahi wa bihi badina. Akaja juu, shekhe huyu bwana amekosea, anakuwa hajui nahau nini, akasema hii kitendo hichi ni badaa, na kitendo hichi ni badaa, ilikuwa aseme wabihi badana.
Badana
Naona anasema badina, amekosea. Anambia oh, maskini wewe, kumbe uelewi, huyo yuko sahihi zaidi kuliko wewe, lakini sio wakati wake. Shekhe tunaye muda, na wakati ukifika utajua kwa nini badina isiwe badana. Yako mambo hapo ni kazi ya sarfa inafanya masala kama hayo kujua.
sarfa tayyib.
Na huyu mwamba huyu ametumia badina kaenda kwenye sarfa, wala hakutaka nahau wala hakushughulika na nahau wakati huo, kaenda kwenye sarfa akasema tu bismin ilahi wa bihi badina, na yuko sahihi kabisa
Na watu wa sarfa wanasema kwamba hii hamza kitaalamu katika sarfa ni illa.
taban.
Wanasema hamza ni harfu yenye ugonjwa.
Na wakati kwenye nahau na raha sasa, kwenye nahau wametuambia kwamba kitendo sahihi wamekikasim kwenye sehemu tatu: sahihu salim, sahihu mahmuz, sahihu mudhaaf.
Nahwu hamza ni harfu sahih sahih.
Wao wakagawa katika sehemu salim, mudhaafu na mahmuz. Kasam zote wao wanasema ni sahihu.
Naam.
Naona, lakini watu wa sarfu wenye wakasema hatuitambui mahmuz, na wengine wakasema hata mudhaaf pia hawaitambui kwamba mpaka mudhaaf bado ina mashaka.
Bado na mashaka nayo.
Wao wanafahamu kwao ni sahihu salim, ambao makana fa'uhu alkalima, ainuhu alkalima, lamuhu alkalima khaliya min hamza wa tad'if.
Naam. Aiwa.
Wanasema hiyo tunataka sisi, hizi zingine hizi hatuzielewi. Kwa hiyo haya ni mataifa ya fani hizi. Wallahi nikwambie, kaa mkao mzuri Sheikh tunaye. Mimi na yazungumza haya machache kwa sababu tayari nishachota chota kidogo na mambo kidogo nimechota chota, na imani yeye mwamba akianza kuingia hapo raha itakuwa raha. Kheri kubwa itapatikana. Karibu tukutane katika uchambuzi wa fani zinginezo inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.